Watu wa Mungu, tunaposema Tanzania ni home, tunaposema Tanzania ni nyumbani, hichi ndicho tunachokimaanisha kwamba Tanzania ni nyumbani. Hebu ngoja kwanza, mimi nataka niwaulize watu wa Mungu, Kenya hakuna media? Mtu wa Mungu, hakuna kitendo ambacho mimi kiliniudhi kama ile time baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero akipeleka msaada kule Tana River, akipeleka msaada kule Garissa, akipeleka msaada na zile sehemu zingine zote ambazo alipeleka msaada bila coverage ya international media hata moja. Yaani hizi media za Kenya especially hizi kubwa kubwa tu, watu wakina Citizen, wakina NTV, wakina wherever, wale wote ambao unawajua wewe, wao kazi yao tu ni kutafuta tu yale mabaya na kuyaposti, kuposti kwenye mitandao ya Facebook, kuposti kwenye mitandao ya YouTube, kuposti ma Instagram zao na kila mahali. Lakini je, mimi nataka nikuulize, hichi ndicho ambacho tunasema kwamba Tanzania ni home na Tanzania ni nyumbani, na tunazidi kumwombea sana nabii utukufu kwa Bwana, waendeleze na mitume na baraza la mitume na manabii waendeleze hizo juhudi na hizo bidii. Mungu awatie nguvu waweze kupeleka injili kimataifa, kwa sababu huu ndio utukufu ambao tunaozungumzia kila siku. Huu ndio utukufu. Hebu nataka uniambie mtu wa Mungu hapo, honestly, let's be honestly kwamba hizo ni media ngapi hapo? International media zote za Tanzania, sijui nimeona Wasafi hapo, nimeona ITV, nimeona kuna Kusaga, yani media zote zile kubwa international, tena hata ambazo hizi Kenya hapa Kenya kwetu hapa hazifikii hizo media za huko Tanzania, lakini zimekuwa zimecover hiyo huo ujio wa Pastor Ezekiel Odero. Lakini hapa kwetu sisi shida yetu hapa sisi ni wivu. Wivu hapa ndo unatumaliza. Yaani mimi kutoka tu na media yangu kubwa labda kuja kumsupport pastor kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa kabisa maisha ya mtu, kama kutoa msaada na kutoa chakula. Mimi media kubwa tu kuja kumsupport ni ngumu, mpaka nilipe ndo nije ni support. Hapa hivi tatizo sisi tunaongozwa na wivu sana. Angalia walichokifanya Tanzania sasa. That's why tunasema Tanzania ni home na Tanzania ni nyumbani, na tunazidi kuwaombea na tunawapenda sana, kwa sababu upendo ambao mnatuonyesha sisi mpaka sisi wenyewe tunasikia wivu. Yaani huku Kenya, mtu wa Mungu, labda nikuibie siri, once Pastor Ezekiel Odero labda amefanya kitu cha maana ama wale mabishopu wengine wote wamefanya vitu vya maana, hizi media kubwa kubwa utaziona, not unless amelipwa ndo atakuja kufanya hicho, ndo atakuja kucover hiyo story vizuri, lakini kama hajalipwa nothing. Sasa sisi tunajifanyia tu na moyo mmoja, na mimi nina sababu ya msingi ya kufanya hichi mimi ninachokifanya, na nobody anaweza akanistop kufanya hichi mimi ninachokifanya, watu wa Mungu. Na imani wale ambao tulianza nao kitambo wanajua nini aim ya hii channel, wanajua aim yangu ni nini, kwa sababu nilishawaambia mahali altar ya New Life mimi ilinitoa Kenyatta National Hospital. Nilikuwa naumwa na kifua, nilikuwa naumwa na TB. Sasa siwezi kuacha kufanya hichi ninachokifanya kwa sababu tu mtu fulani hataki. Hapana. Sasa Tanzania ni home, Tanzania ni nyumbani. Mlichotuonyesha ni upendo wa hali ya juu, ni upendo ambao ni wa kupigiwa makofi sana, kwa sababu hapa media zetu za Kenya haziwezi kufanya kitu ambacho mlichokifanya, na imani hamjalipwa wala hamjafanyiwa lolote. Ni nyie tu mliamua kuja kucover kwa sababu mlisikia mtumishi wa Mungu Nabii Pastor Ezekiel Odero atakuwa ana mkutano Mwanza na atakuwa ana visit pale CCM Kirumba, mkaweza kugather wote kwa pamoja na mkaamua kuair mataifa yaweze kuona utukufu wa Bwana, yaweze kuona mtumishi Pastor Ezekiel Odero yale mambo ambayo anayafanya, na sisi tutaendelea na moyo huo huo. Tanzania tunawapenda. Tunaposema Tanzania ni home, hii ndiyo maana halisi ya Tanzania ni home. Tunazidi kuwapenda sana, tunazidi kuwaombea na very soon mambo yatakuwa sawa kabisa, na tuna imani hili crusade litaenda sambamba. Mimi bado mtu wa Mungu nina beef na hizi media kubwa za hapa kwetu Kenya, nina beef na hizi media kubwa zetu za hapa Kenya. Kwanza wakati wa lile swala ambalo lilikuwa lilitokea juzi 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 hapa hivi, kipindi cha nyuma kidogo, mlili air sana, mimi likaniudhi sana, mlilipeleka kimataifa sana mpaka CNN wakawa wana ripoti ya matangazo. Sasa hivi mtu wa Mungu nikuulize tu honestly, umesikia CNN wakitangaza kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero mambo mazuri anayoyafanya? Umesikia Citizen wakisema? Umesikia NTV wakisema? Umesikia KBC wakisema? Umesikia TV47 wakisema? Ama ni B-boy tu na wale wengine wachache ambao tumejitolea, tumeamua kupeleka injili kimataifa? Tusapotini sisi watu wa Mungu, mtusapoti sisi. Sisi tunapeleka injili kimataifa na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. New Life ni mimi, si ya watu kibao ambao ni mimi na wewe hapo. Bye for now. Sikuwa na mengi mtu wa Mungu, nilikuwa tu nataka uweze kuona utofauti wa media za Kenya na utofauti wa media za Tanzania. Bye for now, God bless you until we meet next time. Nawapenda sana. Mungu awabariki.